Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Tuko katika Suratu Nabai, tuliishia katika aya 26. Tunaendelea leo kwa kuanzia aya 27 mpaka aya 26. Tulikuwa tunapewa taarifa za watu wanaoishi hapa duniani kimakosa, hawajui kwamba kuna kitu kinahitajiwa huko mbele, kwa hiyo hawajitayarishi. Allah akataja malipo yao na akamalizia kwenye hiyo aya 26 kusema jazaan wifaqa, hayo ni malipo yanayowafikiana na amali walizofanya hapa duniani. Kuanzia aya nambari 27 Allah anatoa sababu za kuwalipa hivyo, the reason behind kwa nini wakaadhibiwe ni hayo maelezo yanayofuata. Ni uzembe ndio unaopelekea mtu baada ya kufariki akaanza maisha ya dhiki mpaka kufikia hatua ya mwisho ya kwenda zake motoni. Innahum kanu la yarjuna hisaba, watu hawa muda wote walioishi hapa duniani hawakujiandaa na siku ya hisabu. Huko kunahitaji maandalizi, pahala pa kuandaa ni hapa. Yeye anacheza, anaona kaletwa hapa astarehe, achume mali, afanye yale ambayo roho inapenda, mpaka muda unaisha, hajatengeneza lolote ambalo lina faida na yeye baada ya kuondoka. Innahum, hakika ya watu hawa watakaoadhibiwa, kanu, katika maisha yao ya duniani walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kwamba kuna siku ya hisabu huko mbele. Kwa hiyo wakaacha kujitayarisha. Wakadhabu biayatina kidhaba, aya wameletewa zinasomwa mbele yao, lakini hata wakisomewa aya wanazikadhibisha totally.
Yani hawafahamu chochote kwenye aya wala hawarespond kwenye maagizo yake au makatazo yake. Kadhabu, wamezikadhibisha, biayatina, aya tulizozituma kwao kama mwongozo, hazikuwasaidia, hawakuongoka. Kadhabuha kidhaban, wamezikadhibisha aya za Allah totally, hawakufuata chochote. Na wengine cha kusikitisha, wanazaliwa kwenye Uislamu. Ukimwambia mimi Muislamu kuliko babako, nimeanza shughuli za dini kabla we hujazaliwa. Sasa ndo nini maana yake? Kwamba hizo ulizofanya kabla sijazaliwa ndo zimetosha? Anakadhibisha aya totally. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kikubwa zaidi, kila kitu alichokifanya katika dunia yake sisi tumemhifadhia, tumekiweka katika record. Kwa hiyo anachokwenda kulipwa kina ushahidi, hichi ni chako, ulifanya wewe, na yeye mwenyewe atafahamu. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu, tumekidhibiti, kitaba, kwa maandishi. Kwa hiyo hizi ndo sababu zinazopelekea kuadhibiwa, ni uzembe. Wamepewa dakika chache za kuishi kwenye dunia hii ya mtihani. Matokeo ya mtihani wao yatatolewa baadaye. Kwa hiyo hapa watumie dakika hizi kwa faida ya baada ya kuondoka hapa, kwa sababu hawakufanya hivyo, hawakutumia dakika zao vizuri, ndiyo yatawakuta ya kuwakuta, na yatakapowakuta ya kuwakuta, wataambiwa fadhuku, onjeni, yani mta experience maisha haya ya adhabu. Falan nazidakum illa adhaba, humu mnamowekwa hamzidishiwi chochote zaidi ya adhabu. Adhabu ndo itakuwa inazidi, lakini hamzidi kitu kingine. Tunasoma aya hizo leo insha Allah. Innahum kanu, hakika hawa watu watakaopata matokeo mabaya, yanawafika matokeo mabaya kwa sababu hapa duniani walikuwa, innahum kanu, hapa duniani walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kuwa kuna siku ya hisabu. Raja ni matamanio, matarajio. La yarjuna, hawatarajii. Na kutarajia ni neno linaloakisi juhudi ya mtu anayoifanya kwa tamaa ya kupata jambo fulani mwisho wa juhudi yake. Raja, kama anaingia kwenye mashindano, lengo kubwa huwa anataka apate ushindi, apate zawadi. Mwanafunzi anasoma, anajituma sana kurevise masomo yake, anatarajia kufaulu. Ile juhudi anayoifanya ni kwamba anataraji afaulu masomo yake. Mkulima ukamwona na bidii ya kutafuta mbegu bora, pembejeo, ushauri wa wataalamu na mambo mengine, anatarajia kupata mavuno mazuri. Kwa hiyo kutaraji kunaambatana na effort ya mtu. Katika sura ya 10 aya ya 7, Suratu Yunus aya ya 7, Allah amesema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao wapo hapa duniani lakini hawatarajii kukutana nasi. Bimaana akilini mwao halimo suala la kuwa mimi kuna siku nitarudi mbele ya Mola wangu Muumba, nitaulizwa, nitadadisiwa, nitalipwa. Halimo ile jambo akilini mwake. Sasa mtu kama huyo anaishi carefree. Allah ndo anaambia hataraji huyu kuwa kuna siku tutakutana, ndo maana yuko mzembe, Hafanyi matayarisho yoyote. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqaana, hawataraji siku ya mkutano na sisi. Na kutaraji kwenyewe ni kutaraji kurudi kwa manufaa, kurudi vizuri, kurudi ukiwa umepatia. Kwa hiyo yupo duniani lakini yuko kizembezembe tu, hili jambo haliko akilini mwake, na kwenye matendo yake hafanyi effort yoyote ya kwamba ni sehemu ya maandalizi ya siku hiyo. Waradu bilhayati dunya watma'annu biha, wakawa wameridhishwa na haya maisha ya dunia, kawekeza kwenye kilimo, biashara, usafirishaji, nini, asset hii na ile, hivi ndo ana umuhimu navyo. Anataraji kuwa well off, tajiri, awe na maisha mazuri, hivi ndo anavyotaraji, lakini hatarajii yeye kukutana na Allah. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqaana, wapo duniani lakini hawatarajii kukutana nasi, bimaana hawajiandai. Waradu bilhayati dunya, na wakawa wameridhishwa na maisha ya dunia. Muda wote anaoishi hapa karidhika, tangu akiamka mpaka jua linatua, mpaka jua linatua, mpaka kuna kucha asubuhi, hisabu zake kichwani ni maendeleo yake ya dunia tu basi. Pengine hata swala zinampita, hajui umuhimu wa swala, makosa anafanya, hajui hata maneno ya kusema astaghfirullah, hajui. Karidhishwa na hii dunia, anaona ndo kafika na hakuna chengine. Watmaannu biha, alafu hawa watu wakishafika hapa duniani wamejikita na dunia, wametulia. Haya mambo ni mawili, lakini upande wa pili hawaangalii, hawaupi haki yake. Wametulia, wamesettle katika kudevelop huu upande mmoja tu, upande ambao feki watauacha muda sio mrefu, lakini huu ndo wanaujenga. Nguvu yao yote wanapoteza kwenye dunia, wametulia kwenye dunia. Na la nne, Allah akasema kwenye hiyo aya 7, walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao nimewapelekea aya zangu lakini wanazimisuse, wanaghafilika nazo, yani hazitui akilini kabisa. Mtu anaona ushamba, kupitwa na wakati kusoma aya za Qur'ani au kutafuta kuzifahamu maana yake, lakini kwenye anayoyapenda ya dunia yake anajituma kweli kweli afanye vizuri. Kwa hiyo anajenga kitu bandia, leo kesho kinamtoka au anakiacha. Huko anakokwenda baada ya kuondoka hapa ndo kuna mambo ya uhakika na ya kudumu, hatayarishi chochote. Hawa Allah kwenye aya ya 8 ya sura ya 10, baada hiyo ya 7 aya inayofuata kasema ulaika ma'wahumun naru, watu wazembe wa aina hii kituo chao cha mwisho cha kufikia ni motoni. Ndio zile aya tulizosoma jana. Bimakanu yaksibun, wanaingia motoni kwa sababu ya walichokichuma. Wamechuma kitu feki, bidhaa walizotayarisha hazina soko huko wanakokwenda, hazihitajiki. Hata kama umeondoka hapa wewe multimillionaire, sasa ndio inasaidia nini na umeziacha huko? Huko hakutumiwi pesa ujue. Hata kama umejiimarisha ukajenga sana, umewekeza, ndo nini? Hivi vyote huko havihitajiki. Vya kuhitajika huko hukufanya, hukuandaa. Kwa hiyo ni aya mbili, aya Allah amesema kwenye sura ya 10, ya 7 na ya 8. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotarajia kukutana nasi, bimaana hawajitumi kujiandaa. Waradu bil hayati dunya watma'annu biha, wakawa wameridhishwa na maisha ya dunia hii, wakajikita nayo, wakajiweka kabisa kwenye dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao tumewapelekea aya zetu lakini wanazisahau, wanazidharau, hawazitii katika matumizi, hawazijali. Ulaika ma'wahumun naru, watu kama hao Mafikio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa kile ambacho muda tuliowapa wa kuchuma wa duniani, wamechuma vitu feki, wameichumia dunia na dunia hatimaye inawakataa, wanaiacha. Kwa hiyo hapa Allah anatoa sababu kwa nini atawaadhibu. Kawaumba vizuri, akili kawapa, pengine wamesoma, lakini hawakunufaika na elimu zao wala hawakunufaika na akili zao, wakaishi hapa kizembe. Yale yaliyotakiwa wajiandae nayo, wajitayarishe nayo kwa ajili ya akhera, hawakufanya hivyo. Innahum kanu, hawa watu duniani pao walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kwamba kuna siku ya kuhesabiwa. Maana yake lam yakunu yatawaqauna alhisaba waljazaa, muda wote walioishi duniani hawakulitilia maanani suala la kwamba mbele nitakwenda kudadisiwa, nitakwenda kufanyiwa ukaguzi, nipimiwe amali zangu alafu nilipwe. Haya mambo hawakuyatia maanani. Wala yu'minuna biliqa'i llahi, na muda wote walioishi duniani hawakuwa wanaamini kwamba kuna siku nitakutana na muumba wangu aliyeniumba kwa mara ya kwanza akanileta katika ulimwengu huu. Hili haamini mtu, ndiyo sababu inayomfanya asijitayarishe, haamini kwamba hili jambo lipo. Fajazahumullahu bidhalika aljazai aladil, ndo maana Allah atawalipa malipo hayo ya uadilifu. Kaja hapa kaona yeye kapata hadhi ya uongozi, mwanasiasa, kwa hiyo kaishi kisiasa siasa tu. Yeye ndo akawa mkali wa kusema usichanganye siasa na dini. Kwa hiyo kama mtu wa siasa, kuwa na siasa tu basi, dini achana nayo. Yeye kaishi hivyo na anawaagiza watu waishi hivyo. La yarjuna liqaa Allah, hawatarajii kwamba kuna siku ya kukutana na Allah. Kwa hiyo hawajiandai. Malipo ya uadilifu ni hayo. Kwenye Suratul Mudaththir aya ya 38 na zinazofuata mbele, Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahinatun. Kullu nafsin rahina, kila nafsi, bimaana kila mtu yuko rehani, kawekwa mahala pending, kawekwa bondi, atakomboka hapo bima kasabat, kwa amali zake njema na yale matayarisho ya huko aliyoyafanya. Kuna vitu vinahitajika ndo vya kukufanya wewe ukae safe side. Huna wewe uko katika matatizo tu. Kullu nafsin, kila mtu, bima kasabat rahinatun, atatoka kwenye rehani kutokana na kazi zake alizofanya, amali alizochuma. Ila ashab alyamin, hawatokaa rehani watu wa kuliani, watu wema waliofuata procedure, walijifahamu sisi ni makhluqin, yupo khaliq wetu, wakatengeneza mahusiano mazuri kati yao viumbe na muumba wao. Hawa hawana tatizo, wanaondoka vizuri na wanakokwenda walishafanya matayarisho, wanafikia pazuri. Fi jannatin yatasaalun, hawa watu wema waliojitayarisha ndio watakaofikia peponi. Wakishaingia peponi, watu wema watakuwa wanaulizana kuhusu ndugu na jamaa zao ambao hawawaoni kule waliko. Fulani mbona hatumuoni hapa? Ustazi fulani mbona tangu nije hapa sijamuona? Na huenda mtu akamuuliza mtu wake wa karibu, na ndivyo inavyokuwa. Baba atamuuliza mwanawe, mtoto anaweza akamuuliza baba yake, anamuuliza mtu anayemfahamu, mtu wake wa karibu.
Hawezi kumuuliza mtu ambaye hana mahusiano naye karibu, hamjui. Lakini mtu anamuuliza mtu anayemjua. Fi jannatin, watakuwa wako peponi. Yatasaaluna, wanaulizana. Wanaulizana kuhusu nini? Anil mujrimin, wanawauliza ndugu zao ambao katika maisha yao ya duniani waliishi kwa kufanya makosa, walifanya jarima. Simuoni fulani. Na akiuliza, Allah hamwachi mtu peponi na dukuduku. Atamwambia mja wake, hal antum muttali'un, mnataka muone huyo jamaa? Yupo, tumemuhifadhi, yuko Lupango. Fatala, mtu wa peponi ataangalia, faraahu fi sawa'il jahim, atamuona ndugu yake anayemuuliza yuko katikati ya moto wa jahim. Sasa walio peponi watakuwa na access ya mawasiliano na ndugu zao wa motoni, wanawaona, wataongea, wanasikilizana, watawauliza ma salakakum fi saqar, ndugu zetu nyinyi kitu gani kilichopelekea mkaishi huko kwenye moto wa Sakar? Wengine ndo kama sisi Waislamu kwenye familia zetu sote dini tunayo, tunaifahamu. Utashangaa huyu mwenzangu kasibiwa na nini mpaka akawa mtu wa kule. Ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kilichokupelekesheni motoni? Watajibu majawabu manne watu wa motoni. Qalu, watasema lam naku minal musallin, kosa letu la kwanza hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Inawezekana mtu yeye ndo muadhini msikitini au ndo imamu mwenyewe, lakini atakuja kujibu hivyo kwa sababu ya uhalisia. Sikuwa serious kwenye ibada zangu, hazikukidhi viwango, zimeharibika, hazikukubaliwa. Kwa hiyo mimi sikuwa katika wenye kusali. Kama wale alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun, wanapofanya ibada zao wanafanya kwa riaa tu, waonekanwe na watu, lakini hawana nia ya kumridhisha Allah, kutaka radhi zake. Kwa hiyo wataambiwa swala zenu mbovu mbaya, hazina kiwango. Ni sawa sana kuambiwa hukusali, na mwenyewe hilo litakuwa ndo jawabu lake la karibu. Lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali, hatukusali bwana. La kwanza. La pili watajibu walam naku nut'imu almiskin, tulikuwa na uwezo katika maisha yetu ya duniani, lakini hatukujali shida za wenye njaa, hatukuwasaidia chakula watu maskini. Na huambiwi upike nyumbani kwako maskini wote waje kula uwawekee share. Hapana, jali shida za watu wengine na utengeneze utaratibu wa kuwatatulia zile shida. Kama mtu hana kazi, jobless, wako watu wa aina hiyo, viungo vyao vya mwili viko kamili, si walemavu, lakini maarifa ya kufanya abuni kipi kimuingizie income hana. Kama wewe utatengeneza utaratibu wa kutengeneza kijikazi, kijiamali, wewe ukapata na yeye akapata, itakuwa umemsaidia huyu kupata chakula chake na watoto wake. Si fahari kuwa wewe una mali nyingi iko benki, unakuwa unacheka na figa tu nyumbani. Nategemea baada ya miezi mitatu nitafikisha bilioni 3, bilioni 4. Yani ziko benki, huku kuna matatizo tele. Kwa nini usizitumie zikawa zinazalisha? Ukawatuma watu wao wanachokifanyia kazi, we unapata kile chako kinaongezeka, na wao wanapata cha kupata riski. We unacheka na figa tu, nimeongeza nimeongeza, huku kuna shida, pesa umeziweka tu. Kwa hiyo siku hiyo ndo atajua kosa langu jingine, lam nakun nut'imu almiskin, tulikuwa na uwezo lakini hatukujali shida za watu maskini, hatukusaidia chakula cha watu maskini.
La pili hilo. La tatu wanasema, watasema wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa sisi tumelewa starehe pamoja na wenye kustarehe. Tulijisikia kwamba duniani ni mahala pa enjoyment, tukaenjoy maisha. Na kila mwenye kutaka pesa hujifananisha na wenye pesa, aishi kama wanavyoishi waliofanikiwa katika dunia. Sasa wakikosea na yeye anakosea, kwa hiyo anajibu hivyo hivyo, kashasomewa mashtaka yake. Sisi tulikuwa tumezama kwenye anasa na starehe pamoja na watu wa aina hiyo, kunna nakhudhu ma'al khaidin. Na la nne wanasema wa kunna nukadhibu biyaumiddini, muda wote tuloishi duniani hatukufanya preparation yoyote kwa ajili ya siku ya malipo. Tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Hata kama mdomoni anasema anajua kuna kiyama, tutaonana chini ya mkunazi, lakini hayo ni maneno yanasema. Kwenye vitendo ndo vinatakiwa vitafsiri maneno yako. Unajua mbele kunahitaji matayarisho. Je, unajiandaa? Unajitayarisha? Kwa hiyo atajibu kitu ambacho ndicho alichohukumiwa, makosa ndiyo aliyosomewa, na watakapomuuliza watu wake atajibu hivyo. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, tulikuwa si katika wenye kusali na tulikuwa hawatuwalishi masikini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tumeloea starehe pamoja na waliolewa. Tuliona duniani ni mahala pa anasa, starehe, burudani. Wa kunna nukadhibu biyaumi dini, na tulikuwa hatujiandai na siku ya malipo. Tuliishi hivyo hata atana alyaqinu, mpaka mauti yakatufika. Mauti yamekuja, hatujafanya lolote la maana kwa ajili ya akhera. Hayo ndo makosa yetu yaliyotupeleka huku. Fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, aya zinaelezea kwenye suratu Mudathir, waliokosea makosa ya aina hiyo, hata kama wako watakaoombea, maombezi ya waombeaji hayawahusu watu kama hawa. Fama tanfa'uhum, hayatowanufaisha watu hawa, shafaatu shafi'in, maombezi ya watakaoombea. Matatizo ni kutumia vibaya muda wa maisha ya dunia. Ukaona kwa akili yako, elimu yako, mustawa wa maisha yako, wewe ndo Mungu kakupenda uishi hivyo unavyoishi. Uishi kidunia dunia tu, na wakati unajua muda wa hapa unahesabika, dakika zikisha hupewi za nyongeza, unaondoka. Ukiondoka huko unakokwenda, je, uliandaa? Hujaandaa kitu. Kama hujaandaa kitu, basi utaenda kuvuna hamna kitu. Ndo maana yake. Innahum kanu la yarjuna hisaba lam yakunu yatawaqauna alhisaba waljazaa, muda wote walioishi duniani hawakuwa wanategemea kwamba mbele yao kuna hisabu na malipo. Kwa hiyo hawakufanya kile cha kwenda kulipwa na hawakutengeneza vizuri kile cha kwenda kuhisabiwa. Kwa hiyo matayarisho yalikuwa zero. Wala yu'minuna biliqa'i llahi, na wameishi muda wote walioishi duniani hawakuwa wakiamini kuwa kuna siku watakutana na aliyewaumba. Anajua mimi ni fulani, babangu fulani, mamangu fulani, nimezaliwa mwaka fulani. Zaidi ya hapo hajui chengine, kwamba nimeumbwa na Mola wangu yupo ananifuatilia, kwake nitarudi. Haya mengine yanakataliwa, yanajulikana ya dunia tu. Kwa hiyo hakuwa akiamini kwamba kuna siku atakutana na aliyemuumba akamleta hapa. Fajazahumullahu bidhalika aljazaa, ndio maana Allah akawalipa malipo ya aina hiyo. Aladil, haya ni malipo ya uadilifu kabisa.
Wakadhabu biayatina kidhaba, alafu hawa watu sio walitelekezwa duniani, hapana, waliletewa instructions, tuliwatumia aya zetu, lakini hizo aya za kuwaongoza wafanye vizuri wamezikadhibisha kabisa. Upeo wa kuzikadhibisha, haziangaliwi aya. Ukiisoma aya we unaonekana mshamba uliyepitiliza, hujasema cha maana bado. Bora unukuu theory za kina Darwin huko utaonekana msomi. Ukiwa unasoma aya unaonekana mjinga tu, umepitwa na wakati. Kwa hiyo aya zinakadhibishwa katika dunia hii totally, hazina maana, hakumbukwi muumba na wala hayatambuliki maelekezo yake. Wakanu, hawa watakaopata adhabu tatizo lao ndo yanasomwa makosa yao. Wakanu, duniani walikuwa yukadhibuna biayati llahi, wanazikataa, wanazipinga, wanazikadhibisha aya za Allah. Adallati ala alba'thi, zilizokuwa zinawaonyesha, zinawapa dalili uwezekano wa kufufuliwa upo, na nyinyi ndo mtakaokufa na kufufuliwa. Baada ya kufufuliwa kuna mambo yanahitajiwa, hapa ndo mjitayarishe. Aya hizo wametumiwa, lakini wamezikadhibisha, hawakuzielewa, kwa hiyo hawakuishi kwa kuzifanyia kazi. Wabil ayati alqur'aniyya, wamezikadhibisha aya za Qur'ani takdhiban shadida, upeo wa kuzikadhibisha. Ukisoma Qur'ani unaonekana hujasema neno la maana, haifahamu mtu, haiko katika nyoyo za watu. Kwa hiyo watu ambao mambo ya akhera hayamo nyoyoni mwao, basi watafanya yaliyo nyoyoni mwao ya dunia yao. Wakishamaliza muda wa dunia, yatakayojiri huko yatakuwa kwa wao ni mabaya matupu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Bahati nzuri wapo duniani, lakini kila kitu wanachokifanya kwenye dunia yao sisi tunakihifadhi kwa maandishi. Wa kulla shay'in, kila kitu wanachokifanya watu ambao leo wako hai, Allah anasema ahsainahu, tunakidhibiti kila anachokifanya kitaba, kwa maandishi. Kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, kuna waandishi watukufu wanayajua mnayoyafanya yote. Kwa hiyo umeingia disco, umeenda mjini joto, umeenda zako nje kidogo ya nchi, Bangkok, Hong Kong, huko kuna mastarehe ya kimataifa. We ukenda ukastarehe, pesa unazo, we fanya tu unayoyafanya. Mambo ya mtu yote yanahifadhiwa kwa maandishi. Lakini adhana anazisikia, anasema ushamba huo, haina maana, haitikii adhana. Aya zinasomwa zinatafsiriwa, hataki kusikiliza, hazingatii kitu, anasema huu ujinga. Siku zinaenda, anatumia neema za Mola wake Muumba, lakini halafu hata shukurani hana. Muda ukisha anazimika huyu. Kuzimika yani kufa, ndo kurudi kwa Mola wako aliyekuleta hapa. Kakuleta kwa muda, muda hapa ukisha unaondoka, unarudi kwake. Rekodi ya kila ulichokifanya ipo, na ukifika huko unapewa, unakabidhiwa amali zako ulizofanya ndo hizi, na mwenyewe utakuwa una uwezo mkubwa wa kuzikumbuka. Mtu baada ya kufufuliwa akili yake itakuwa full charged, anakikumbuka kila atakachokiona humo. Duniani unafanya ukesha unasahau, huko ufahamu wako unakuwa restored tangu ujana wako mpaka siku uliokufa, mambo yako yote utakuwa unayakumbuka vizuri tu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu alichokifanya mwanadamu tumekidhibiti kwa maandishi. Yani wa kulla ma faaluhu, kila jambo ambalo wamelifanya katika dunia hii, min jaraim wa atham, katika makosa na madhambi, Dhabatnahu, tumeyadhibiti, fi kitabin, katika maandishi, linujazihim alaihi, ili siku ikifika tuje tuwalipe. Wa kulla insanin, kwenye suratu Isra Allah amesema wa kulla insanin, kila binadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, tutamlazimisha naye ndege wake shingoni mwake. Ndege sio ndege huyu wa kuruka, amali zako ulizofanya duniani unakabidhiwa mwenyewe siku ya kurudi kiamani. Tunamtundikia amali zake shingoni mwake, tena zinakuwa ziko katika mfumo wa maandishi, kitabu kimeandikwa. Ukipewa hicho kitabu, anayekupa anakwambia iqra kitabaki, soma mheshimiwa, hichi ni kitabu chako, hichi ni kitabu chako. Chako bimaana yaliyomo humo ni mambo yako, na kila utoliona humo unalijua, utalikumbuka ulilifanya wapi, kwenye mazingira gani. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, wewe mwenyewe unatosha kuwa ni mwenye kujiaccess leo, utajiassess mwenyewe mwenyewe, unatosha kuwa ni mwenye kujihasibu leo. We pitia tu hicho kitabu, kina record za mambo yako yote uliyoyafanya, dogo kubwa, zuri baya, yamewekwa humo, yote unayakumbuka. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, mtu ambaye kaletewa hidaya, muongozo huu wa aya, akaukubali, basi anaukubali kwa faida ya nafsi yake mwenyewe. Waman dhalla, na anayepotoka kwa kuukataa muongozo huu, fa innama yadhillu alaiha, anapotoka kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe, yani humdhuru mtu. Maamuzi yoyote utakayoamua hayatomuathiri mwengine, ni maamuzi ambayo yatakurejea mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, mwenye kubeba mizigo habebeshwi pamoja na mizigo yake na mizigo ya mtu mwingine, ni yako mwenyewe tu inayokuhusu. Wala taziru waziratun wizra ukhra, mwenye kubeba hatabeba mizigo ya mtu mwingine. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, Allah anasema hatui ni wenye kuadhibu mpaka tuwapelekee hao walioadhibiwa wajumbe. Unaletewa message, inategemea vipi utarespond, positively au negatively. Ukirespond positively ni faida yako, ukirespond negatively ni hasara yako mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa ni umerudi kwa hasara, hichi ndo maamuzi ya Allah. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Hii ndo historia ya maisha yenu ya mpito kwenye dunia fupi ya mtihani. Mmeishi hivi, mmefanya makosa haya. Sasa leo hapa hamna wa kumlaumu. Fadhuku, onjeni basi adhabu. Falan nazidakum, hapa leo hatutokuzidishieni chochote, illa adhaba, isipokuwa kitakachozidi kwenu ni adhabu tu. Maana adhabu kama haizidi utaizoea, na lengo sio uizoee adhabu mpaka uione ya kawaida. Itazidishwa kila siku, uone kila kukicha afadhali ya jana. Adhabu itakuwa inazidi. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba, basi onjeni hapa hatutakuzidishieni chochote ila adhabu ndo itakuwa inazidi. Fadhuku ya maashara alkufari, onjeni enyi wapinzani. Kufru ni kupinga, kufanya kitu tofauti na ilivyokusudiwa. Fadhuku ya maashara alkufari, onjeni enyi makafiri, enyi mlofanya mambo kinyume na ilivyotakiwa. Falan nazidakum, hatutokuzidishieni chochote. Ala istighathatikum, pamoja na kwamba mtaomba msamaha, mtaomba radhi, mtaomba msaada, maombi yenu leo hapa hayazingatiwi. Kwenye kuomba kwenu, Yani watu motoni wataomba msaada, wataomba takhfifu, wataomba bora wafe, wataomba kila kitu watachoona kwao faida, lakini wanaambiwa hakizingatiwi chochote watakachokisema. Falan nazida ala istighathatikum, hatuzidishi chochote katika hayo maombi yenu ya kutaka msaada, takhfifu, ila adhaba fauqa adhabikum, isipokuwa tutakachokizidisha kwenu ni adhabu juu ya adhabu yenu hiyo ambayo mumeanza nayo, adhabu itakuwa inazidi. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, laisa fil qur'ani ala ahli nnari aya, kwenye hii Qur'ani kwa ajili ya watu wa motoni hakuna aya hiya ashaddu min hadhihi alaya, iliyokuwa ngumu zaidi ya aya hii. Aya zote zinazowahusu watu wa motoni hakuna aya ngumu kali kuliko aya hii kwa watu wa motoni. Kwa nini? Ugumu wake uko hapa. Kullama staghathu, kila watakapotaka msaada, watakapoomba takhfifu. Kullama staghathu, kila watakapoomba msaada, binauin min aladhabi, wapunguziwe aina fulani ya adhabu, ughithu biashaddi minhu, kupunguziwa kwao wanaongezewa mbaya zaidi kuliko hiyo waloomba ipunguzwe. Yani wewe utasema nakoma bwana, yaishe, lakini haisikilizwi lugha yako ya kuomba msaada, kama Allah alivyosema katika suratu Zukhruf, innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, hakika ya watu walioishi duniani kwa kufanya makosa. Jarima ni makosa. Innal mujrimina, hata ukawa Muislamu, kama unaondoka duniani na fekta ya ukosaji, finally wewe unaitwa jina hilo mujrim. Innal mujrimina, hakika ya watu walioishi kwa kufanya makosa, fi adhabi jahannama khalidun, wataishia katika adhabu ya jahannama milele. La yufattaru anhum, hamna likizo, hawapewi vipindi vya mapumziko. Wakishaingia humo ni adhabu itakayokuwa inaendelea. Wahum fihi mublisun, na wakishaingizwa katika adhabu watakuwa wameshakata tamaa na kutoka, watakuwa na uhakika humu hatutoki tena. Wama dhalamnahum, Allah anasema kwa maamuzi hayo hatujawadhulumu hivyo, hawajadhulumiwa. Walakin kanu humu dhalimun, lakini wao wenyewe ndo walikuwa madhalim. Inakuwaje wewe kiumbe umeumbwa unagharamiwa, yani tangu ulipowekewa blood system ndani ya mwili, tumboni kwa mama, moyo haujafeli, unafanya kazi vile vile, inaingia mwilini, inatumika, inarudi, inasafishwa, inaingia, inatumika, na siku ukiona zoezi hilo limeisha, ndo uhai wako umemaliza. Lakini zoezi hilo linalofanyika mwilini mwako, wewe hulipi kodi, hata shukurani pia inakushinda kumshukuru aliyekuumba akakuwekea mifumo kama hiyo. Humo mna blood vessels, mna water vessels, mna hewa, mna nini. Yani umeumbwa wewe umekamilika, vitu vyote vilivyosetiwa vinafanya kazi, unaenjoy maisha kwa kufru. Aliyekuseti hivyo ulivyo humtambui. Sasa Allah anasema yatakayowakuta sio kwamba tumewadhulumu, wanastahiki, walakin kanu humu dhalimun, wao wenyewe ndo walikuwa madhalim. Inakuwaje umeumbwa unagharimiwa, halafu upewe agizo ukatae, uthubutu kukataa? Tena agizo ulilopewa ni kwa faida yako mwenyewe. Inakuwaje umeumbwa halafu hapa unahudumiwa, ukatazwe jambo, wewe uwe jeuri useme nitafanya, kwani itakuwa nini? Halafu tena ukipata punishment ndio hiyo umeonewa. Allah asema wama zalamnahum, tutakaowaadhibu si kwa kuwa tumewadhulumu, hatujawadhulumu, walakin kanu humu dhalimun, lakini wao ndo walikuwa madhalim, wameidhulumu haki ya Mola wao.
Kwanza wamemshirikisha na shirki. Shirki ni dhulma kubwa. Mefahamiana? Wanadau, watakapoadhibiwa motoni wataomba, ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Watamwita Malik. Malik ndo khazinu nar, ndo bosi wa kule motoni. Kama gerezani kuambiwa kuna bwana jela. Malik ndo mfanya kazi mkuu, mtunzaji wa moto wa Jahannam. Watamuomba, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, muombe Mola wako atuue. Na duniani si mnasikia wengine wanajitia vitanzi, wengine wanajitwanga risasi, wamechoka na maisha. Huko sababu za wewe kujiua hazipo, huwezi kufanya hivyo. Utamuomba mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Muombe Mola wako Malik, bora atuue. Maana ile kufa tuliyokufa duniani bora ndo ingekuwa ya moja kwa moja, tusingefufuliwa tena. Lakini ili ushaambiwa we utarudi, utafufuliwa, jitayarishe. Si ubishi wako mwenyewe. Ta unaomba kufa na unaambiwa kufa hakuna tena mara mbili. Ushakufa mara mbili, hakuna mara ya tatu ya kufa. Mara mbili ushakufa, hakuna tena kufa ya tatu. Hizo mara mbili zinatosha. Liyaqdi alaina rabbuk, Malik, mwambie Mola wako bora atuue. Qala innakum makithun, ataambia hapa ndo mnapotakiwa muwe na hivi ndo mnavyotakiwa muishi. Hakuna ombi litakalosikilizwa. Laqad ji'nakum bilhaqi, mmepewa dakika za kutosha, siku za kutosha, miezi ya kutosha, miaka ya kutosha duniani kujitayarisha na maisha ya huku. Tulikuleteeni maagizo ya haki, walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi wenu ile haki mlikuwa mnaichukia. Ukimwelekeza mtu kwenye dini anakuchukia, mwelekeze kwenye starehe zake za dunia atachekelea. Mliletewa maelezo ya haki yamenyooka kabisa, lakini wengi wenu duniani ile haki mlikuwa mnaichukia. Sasa haya ndo matokeo yake. Sasa msiombe kitu hapa. Kule kuomba kitu hapa ni matatizo mnajiongezea. Kwa hiyo haya yote yamo katika Qur'ani, na hayo mengine kabla hayajatendeka tushaambiwa. Sasa kama anasubiri mtu ushahidi kamili, aishi anavyotaka, atakuja kuuona ushahidi kamili. Kwa hiyo kila wakitaka msaada wa jambo fulani, wapunguziwe adhabu fulani, basi ikibadilishwa watapewa mbaya zaidi kuliko hiyo walioomba iondoke. Walamma dhakara taala, na baada ya kutaja Allah mtukufu ahwala al-ashqiyai, hali za watu waovu, ahlunari ambao ni watu wa motoni, dhakara baadaha ahwala suadai, ametaja baada ya hapo hali za watu wema watakaofanya vizuri. Allahumma ja'alna minhum. Kutokana na muda, hizo aya nyingine tutakuja kuzisoma kwenye darsa yake mahsus. Kwa leo tuishie hapo aya ya 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hawa waliotangaziwa kuishia katika adhabu duniani waliishi hali ya kuwa hawatarajii kwamba kuna hisabu mbele. Kwa hiyo hawakutumia dakika zao za duniani kufanya any kind of preparation au kujitayarisha. Hawakuonyesha bidii yoyote ya kujiandaa na yanayohitajika huko mbele, kwa sababu hawakuwa wanaamini kwamba kuna hisabu. Aya zimeletwa za kuwaelekeza, lakini pia walizikataa. Wakadhabu biayatina kidhaba, aya zetu ambazo ndo zingekuwa msaada kwao wamezikadhibisha kabisa.
Hazikutiwa katika mazingatio. Wa kulla shay'in, na kila kitu walichofanya, ahsainahu kitaba, si tulikuwa tunanukuu tu, tunaandika tu, tunaweka record kwa maandishi. Kila cha mtu anachofanya, kizuri chake kibaya chake, kinarekodiwa tu. Kuna siku kinahitajika huko mbele. Kwa hiyo kama ulifanya vibaya, matokeo yatakuwa ni mabaya na hutoonewa haya. Utaambiwa fadhuku, basi onjeni kile mlichopuuza, mlichokuwa hamuamini. Fadhuku, onjeni. Falan nazidakum illa adhaba, hapa leo hatukuzidishiini chochote ila adhabu ndio itakuwa inazidi. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك